Niangalie. Ndoto ni za nini? Eh? Ndoto ni za nini? Lete hapa. Ndoto ni za nini? Eh. Ni za nini ndoto? Mbona unaotaga ndoto mbaya? Eh? Unakuta tu umeota. Ni gani? Au umeumwa na nyoka na nyingine? Eh? Umegongwa na pikipiki nyingine? Nyingine uelewi. Sasa nyoka alikuwa wapi? Akakuuma lini kitambo? Juzi katika ndoto. Sasa mbona unaogopa? Si utulie. Nini unaogopa? Songa. Every spirit of snake, come out! You poison. Poison. Every attack of an enemy. Out! I command you down the floor. Jesus. Unaona umeota umeumwa na nyoka. Ulimwengu wa kimwili nyoka ako na poison. Ulimwengu wa kiroho ni demons zinakuwa transferred kwako, zinajisi maisha yako. So usiote umeumwa na nyoka alafu ukae tu uone ni ndoto ya kawaida. Hizo ni vitu vimekuwa transferred. Vile ana transfer poison ikuue, ametransfer demons ziue hatima yako. Sasa yeye alichukulia ni kitu cha kawaida, lakini si kawaida. May God deliver you. Nimedefile hiyo sumu ya kipepo. Hebu msimamishe, muulize kitu kimoja afu tuombe. Sio kwa nini nasikia. Muulize hii. Kuja. Wewe ni msichana, ni mama, na kwa nini unakaa unataka kutoka? Wewe msichana, kwa nini unataka kuseparate? Moyo unakwambia utoke kwa hiyo ndoa. Hauna amani naye, hauna amani. Ni nini unasikia utoke kwa hiyo ndoa? Hauishi na mliachana eh? Ni nini kilisababisha ukaachana na hiyo ndoa? Ni nini kilikutoa katika hiyo ndoa? Ni nini kilikutoa? Na ni nini kinakufanya ukatae huyo mume? Nini kinakufanya umpendi? Hiyo ndio inakufanya umpende. Kando wacha ya bibi, ni nini kinakufanya umpende? Hujisikii naye? Nikuulize swali, nijibu tu, usiogope. Uko na watoto wake wangapi wa huyu mtu? Na kwa nini ukiona mtoto unasikia uchungu kumhusu huyu bwana? Just niambie kutoka moyoni mwako, usinifiche. Kwa nini ukiona huyu mtoto unasikia uchungu ya huyu mume? Unasikia inakujaga mwenyewe mpaka unasikia unachukia huyo mtoto. Kwa sababu gani? Semeni asamehewe. Unaona, inafikia wakati mtu anauaga watoto, unasikia wamama wameua watoto, mtu ameua bwana. Si unaona hii roho inamwingia, akiona huyu mtoto anachukia huyu mwanamume, si kwa sababu alioa. Hata kama angekuwa hajaoa bado ungekuwa unamchukia. Sasa hiyo ya kuoa ni sababu umejipatia, lakini katika ulimwengu wa kiroho sio sababu. Unasikia? Sasa tutakusaidia vipi?
Amekaa na huyo mume mara ngapi, miaka mingapi huyo msichana? Eh, tangu mwachane. Kwa hivyo ameoa miaka 7 iliyopita. Sasa wataka kuolewa? Uko na boyfriend? Iko wapi boyfriend? Hata si bwana, ni boyfriend. Na sasa si uokoke tu alafu wachane na boyfriend, alafu uamue kuolewa na mwanamume mzuri kuliko kuwa na boyfriend. Si uokoke alafu toke kwa boyfriend. Uko tayari kutoka kwa boyfriend? Eh? Anakusaidia na pesa ngapi? Nampatia kama milioni ngapi hivi? Milioni ngapi ndio anafanya awe boyfriend? Anakuletea sukari, ndio anakulipia nyumba, ndio anakuletea kasukari. Afanyi chochote, hata apatieni mtoto ka kitu. Fanya hivi, nataka uokoke sister, alafu tuombe Mungu akusaidie, maana kitu cha muhimu ndio usaidie na Mungu. Achana na hizo vitu, hazitakusaidia. Yesu anakupenda zaidi ya huyo boyfriend, sawa? Yeah. Alafu kae na Mungu, Mungu atakusaidia, atakurudisha, atakupatia mume tu aliyeokoka. Alafu nitakwambia usichukie huyu mtoto, kwa sababu nampandia roho ya kuchukiwa na si vizuri, na Mungu anataka umpende. Unasikia? Usichukie huyo mwanamume, kama alikuacha achana naye tu. Mungu hajashindwa kukupatia mwanamume ambaye amebarikiwa. Unasikia? Eh, kwani ungekuwa hauko, ungekuwa umejua, ungekuwa umekufa. Eh? Ni lini ulikuwa utakwenda kunywa cha dawa? Ni dawa ama ni kujinyonga? Ungejinyonga. Ukoko ujitupe bridge ama ukoko ujinyonge ama ukoko unywe dawa? Kwa ujitupe bridge. Ku? Eh, kwa kuruka kwa ghorofa. Wapi hapo? Maximilian ni wapi? Sasa ukoko umeenda kule juu kabisa. Alafu ukaanza onto Max, alafu roho ikakataa. Mmeyasikia haya? Maximilian iko wapi hiyo ghorofa? Maximila iko wapi? Karibu na oh, ile ghorofa mpya pale. Kwani unakaa pale? Sasa wafanyakazi pale. So ukaenda huko juu. Alafu ukawa unasema sasa mimi naruka dive. We sister, nataka urudie Mungu, sawa? Taombea uokoke, usijirushe. Ukikufa utaacha watoto kwa shida. Si nimekwambia kitu ambayo husababisha watu wakaua watoto na wakajua, hii roho iko ndani yake, si yeye. Sasa tayari alishawekwa poison na huyo nyoka hii ya juzi. Kama si Mungu kutaka kumkomboa, hata singemuona, lakini nasikia tu nimwombee. Kwanza nimemkanyaga mguu, nimesikia nimkanyage. Ni mguu gani nimekanyaga? Ni huu ama ni huu? Ni wa left. Huo ambao uliumwa na nyoka katika ndoto, huo ndio uliumwa na nyoka. Na nimesikia nimkanyage mguu huo huo, kumbe ndio umeumwa na nyoka usiku katika ndoto. Praise be to the Lord. Sasa hii anania Roho Mtakatifu ananiambia angekuwa ameshakufa kwa sababu hakuwa ajue, kumbe hakuwa aende apande kwa ghorofa chwa, akifika kule chini, ile ghorofa ina ghorofa ngapi? Sita ama ngapi? Karibu sita. Sasa akifika chini, wajua ametawanyika tawanyika. Sasa tutakuombea toba, Mungu atakusamehe, alafu urudi kwa Mungu sasa, alafu achana na boyfriend, sawa? Uko tayari kuachana naye? Eh, sahi sahi, achana naye, alafu kaa kwa Mungu vizuri. Sahi kuwa msichana, usiangalie kwa sababu una watoto wawili ati wewe si msichana, wewe ni msichana. Mungu atakupatia mtu atapenda hao watoto na atakupenda wewe. Wewe ni mkabila gani? Mgiriama. Kwenu ni wapi?
Kwa mamako ni mweza ng'ombe, kwa babako ni malindi. Sasa wanajua hizi stori zote, ni kitu umejiwekea kwa moyo, lakini Roho Mtakatifu ameweka wazi. Sawa. Na unajua hata hii ya kujiua si yeye peke yake, kwa sababu kuna siku hii ya ghorofa ilikuwa ni yeye, lakini kuna hii sio alikuwa kwa wakufe na watoto, sio uko kufanya nini? Hii ya watoto uko mfanya nini? Nini uko weke chakula uko kufanya nini? Ndio mkufe na watoto uko upange vipi? Hmm? Uko kumpange. Ninakuombea spirit ya marine power kuja kulala na wewe katika ndoto. Eh? Si ndio? Nakuja kulala na wewe usiku kwa ndoto. Marine spirit. Enda. Marine spirit, wewe roho ya baharini, nafanya mapenzi usiku naye. Go. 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 We marine spirit. Marine spirit. Marine spirit. Hiyo miguu yote mahali umekanyaga carpet nimegeuza kuwa moto. Hiyo leso wamekufunga nimegeuza kuwa moto. Chochote kile ambacho umekanyaga, umekaa, nimegeuza kuwa moto. Connection zote za baharini na mashetani zote, I speak the fire of God. Hewa unayovuta pia iwe ni moto. Carpet umekanyaga iwe ni moto. Leso waliokufunga iwe ni moto. Hata hiyo nguo umevaa iwe ni moto. Sasa ufahamu wako uwe paralyzed now, uwe paralyzed na uende chini in the name of Jesus.